Assalamu alaikum guys. Leo nataka tuongelee kuhusu hii rosemary ama maji ya uwaridi. Hii ni rosemary. Hii rosemary guys, mara nyingi wakati tumekuja kwa hizi manyumba za huku Warabuni tunapitianga challenges nyingi, na unasikia unaanzanga kuona mtu anakuchukia bila sababu. Unachukiangwa bila sababu. Na kama umefanya kazi huku Warabuni nyumba aina nyingi, unaweza ukaelewa ile kitu nakwambia. Wakati mwingine unaona watu wanaamka na visirani, kila mtu tu kisirani ndio inakuletea. Unajua wakati mwingine unaweza ukatoka nyumbani na visirani. Unaona? Unaweza ukatoka na visirani, mtu akasema hata huku anaenda atafanikiwa. Watu wakajua unakuja huku na watu wakakucross, wakasema hautakaa na amani. Guys, maadui wanakuanga wengi. So nataka nishare na wewe mtu mwenye yote ana feel ako rejected, una rejectiwa. Na si lazima ikuwe uko hapa kwa Mwarabu tu ndio una rejectiwa. Kurejectiwa ni aina nyingi sana. Hata unaweza ukapata tu kwa mtaa watu wanakuchukianga, ukipita tu watu ndio hao, watu wanakuongelea kukuchukia na hali kadhalika. Hata ukienda kukaa na watu unaona tu watu wamejitoa na vitu kama hizo, unapata tu hauna ile, uko tu una rejectiwa. Hata wakati mwingine mnaweza enda mahali uone watu wamechaguliwa, wewe umekosa kuchaguliwa, uone watu wamepatiwa kitu, wewe umekosa kupatiwa na hali kadhalika. So nataka nikupatie tu njia rahisi yenye unaweza ukafanya. Na pia usikumbuke hizi cleansing zinaendanishanga na maombi, sawa? Juu tunaamini Mwenyezi Mungu na zile neema pia ametupatia. Vitu kama hizi huanga zinatumiwa kutengeneza vitu nyingi kama perfume, na zinatengeneza vitu nyingi. Na guys, niliwaambia perfume huanga zinakuanga za kuvutia. Perfume zinatengenezangwa ili zivutie. Ni kwa nini usitumie uvutie? Unaona? Ni kwa nini usitumie uvutie? So kama una feel like pale kwa nyumba, pale kazini kwako, na si lazima kazi kuwe ni kwa Mwarabu peke yake, kazi ni nyingi. Una feel kukosana na watu na hujui ni nini watu mnakosana. Sometimes hii kitu inakuanga kwa life za watu, unapata tu uko rejected kila mahali. Na kuna dua za kuomba ndio ukue sawa. Kuna madua unaweza ukafanya dua tu nyingi za kuomba Mwenyezi Mungu akupatie favor na upendwe. Lakini hizi favor za huku Uarabuni niliwaambia uchunge wakati unafanya cleansing za favor, uchunge sana. Fanya tu cleansing ya pesa na cleansing tu ya kutoa nuks, yani uache kuchukiwa tu na watu bila sababu, na hiyo ya rejection. Unaona? Lakini kama unatia nia unataka favor, ambia Mwenyezi Mungu unataka favor ya nini? Kwa sababu unaweza ukafanya cleansing zingine ukapendwa bila yani watu wanakupenda lakini unakuwa ni kama unatumika. Sawa? Favor bila mafanikio haitakusaidia, kwa sababu utakuwa unaumizwa juu kila mtu atakuwa anataka tu wewe, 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 kila kitu wewe, juu umeomba favor. Kwa hivyo wakati unaomba Mwenyezi Mungu akupatie favor, omba favor na at the same time ikuwe favor yenye mafanikio, favor yenye kuzaa. Unaona, kama ni favor unaomba favor, unaambia Mwenyezi Mungu unaomba upendwe na uongezwe mshahara, vitu kama hizo. Unataka upendwe na usaidiwe. Unaona, ikuwe ni favor na ikuwe na kitu ndani yake. Kama ni favor ya kupendwa na maybe unataka mchumba, unataka watu wakupende, pendwa na watu wako na deals. Unaona, usipendwe tu na mtu na kusaidii chochote. Unaona, na hata wewe ukipenda mtu msaidie. Kama kuna mtu unaona unampenda, ni rafiki yako na unampenda, pia wewe kujifunze kusaidiana. Unaona, si wewe tu unatakanga tu wewe tu ndio upewe usaidiwe. Kwa hivyo zile favor tunahitaji huku Uarabuni, tunahitaji tu pesa. Ukifanya cleansing, fanya cleansing na uombe Mungu uongezewe pesa, juu pesa ndio ilikuleta huku. Wakati utakuwa na favor peke yake bila kitu yoyote, wewe ndio utaumia. Unaona? So, kata story short, hii ni maji ya rosemary.
Hii maji inakuanga kwa nyumba ya Mwarabu, na hata isikuwe ni yake, ende ujinunulie yako, ni 8 riyal. Na hii unaweza ukaitumia. Muliona siku nyingine tulitengeneza, nilikuwa natumia na cloves kwa uso. Kwanza inatengeneza uso yako inakuwa soft, na una hizi vitu za black huku hivi zinaisha, na uso inakuwa soft na unakuwa vizuri, kitu ya kwanza. Ya pili, wakati unatumia hii rosemary unaweza ukatumia kama cleansing. Unaweza ukajicleanse nayo, na unaweza hii pia unaweza ukachanganya na cloves na unaoga nayo kama cleansing. Sawa? Hii unaweza ukachanganya na saffron, zafaran Kiarabu, saffron Kizungu, na ukaoga nayo na ukajicleanse nayo na ukatia nia. Hii ukichanganya na cleanse na saffron inakuwa unafanya nini ya pesa, yani unaomba kama ni business na vitu kama hizo, kitu yote inahusu pesa. Hii ukichanganya na saffron, saffron inaendanishanga na pesa. Kwa hivyo siku zote ukifanya cleansing ya saffron, hiyo ni ya pesa. Make sure unaomba Mwenyezi Mungu akuvutie wateja. Kama unafanya biashara, omba Mwenyezi Mungu akuvutie watu wenye watakusaidia kwa life yako. Juu kila kitu tunategemea Mungu, hatutegemei hizi vitu. Hizi vitu tu yani ni zile tu za kukutoa ile, hata kama ni harufu mbaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amezijalia ni nzuri. Hata kwa kuogea, uko pale kwako nyumbani una feel like sometimes hata unaweza kuwa wewe ni mfanyikazi na unanuka vibaya. Unaona, tumianga hizi vitu at the same time unajicleanse nayo, at the same time hautanuka. Kama una sweatingi sana makwapa, zoea kwa maji yako. Niliwafundisha mpaka tule tunini twingine tunaitangwa hizi za kuweka kwa keki zinaitangwa nini? Juzi hizi ni vanilla. Unaweka ka drop na unaoshea nyumba yako inanuka vizuri. Unaona? So kama una feel like pale kwa nyumba yenye unafanya kazi kuna visirani na uelewi watu wanakuletea visirani kwa nini, chukua hii kafuniko kamoja uchanganya na chumvi ya mawe. Cleanse na jicleanse nayo na uombe Mwenyezi Mungu, umwambie stories za rejection na hujakosea mtu, mtu hata hakujui tu amesha kuangalia hivi amekuchukia. Ambia Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo kitu. Niliwaambia kuna kitu inaitwa mumai na Kiswahili inaitwa mavi, ni muti. Siku nitaenda nyumbani nitaonyesha hiyo muti. Hiyo muti inatumiangwa sana na watu kuchafua. Unaona? Na watu wanaweza wakakuchafua, mtu akasema hata mahali unaenda usiwahi fanikiwa, usiwahi pendwa. Kwa hii dunia ile kitu nawaambianga tunahitaji favor. Mungu akupatie favor. Mungu akikupatia favor, kila kitu yako yote inafaulu. Kwa hivyo every day ukiomba Mwenyezi Mungu, ambianga Mwenyezi Mungu akubarikie mikono yako, akubarikie kama ni pesa yoyote yenye utashika na mkono yako iwe yenye baraka. Ambia Mwenyezi Mungu akupatanishe na watu wenye heri, watu wazuri, marafiki wazuri, sawa? Na uambie Mwenyezi Mungu akupatiange favor. Favor ndio inatufikishanga kila mahali. Bila favor haki hatuwezi tukatoboa. Na tukisema ni favor, ni favor yenye inatoka heaven kwa Mwenyezi Mungu. Unaona, si favor ya kununua. Tunatafuta lijini lako pale tunakupatianga favor. Hapana, favor yenye imetoka kwa Mungu. Hiyo ndio every day unafanya maombi, unaambia Mwenyezi Mungu, unaambia Mwenyezi Mungu favor, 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 na unaambia Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo rejection ya kurejectiangwa na watu. Unajua ukianza kurejectiwa na watu inaanzianga kwa familia. Unaona watu wenye wakupendangi, hawakusaidiangi, mpaka inafikia mahali unaona mamako sasa mnaanza kusumbuana na mamako juu umerushiwa kiroho na mamako maybe sio mtu wa maombi. Unaona? So hiyo rejection inaanzianga tu. Kuna watu wengine walianza rejection ile siku walizaliwa, babako akakukataa na mamako hakujua namna ya kukuombea hiyo, akate hiyo kitu cha rejection. Unaona? So kitu inaendanga unaona, ikikufollow, ikikufollow, ikikufollow. Kwa hivyo ni vizuri kuomba, usisahau na maombi, na mkuwe mnafanya cleansing na vitu ambazo Mwenyezi Mungu amezipatia harufu nzuri, Mungu amezijalia. Kuna vitu Mungu amejalia kama zafaran. Zafaran, mnajua zafaran? Zafaran inapimangwa na nini, na grams. Ni kazuri sana na ni kamea kenye hata wewe ukipanda kanaweza kakakutajirisha. Uto tumimea tunakuanga tuzuri. Vitu zote mnaonanga zinatumiangwa kwa perfume na ni hizi perfume noma noma, mkuwe mnatumia Kwa sababu hata watu wa kutengeneza maperfume ama vitu products za urembo nini, uwanga wanafanya research ya hiyo kitu. Unaona, wanajua hii kitu iko na nguvu fulani, so wakimix mix na makemiko na manini, wanajua ile nguvu iko kwa hiyo mmea ndio itaiuza. So tumefika mwisho wa video, mbarikiwe. Wewe ukiendelea tu kukaa hapo na manuks, hiyo ni kupenda yako. Kuna vitu nyingi sana za kujicleanse, unaona, na kuitisha favor kwa Mungu. Favor. Ukiamuka unaambia Mungu nataka favor kutoka kwako. Na wacha niwaambie, na kama ni attraction, ambia Mungu usiattractiwe na vitu havina maana kwa hii dunia. Usiattract kitu yenye itakuja kukukwamia kwa maisha yako ianze kukusumbua. Waiguru usiattract Waiguru uishi pale kwake ukifanyishwa kazi juu ya attraction. Ujue wakati umeomba hiyo mnakuwa connected. Unaona, unaanza kutumika. Eh? Huyu hataki afanyiwe, unasikianga hapana, mimi nataka huyu anifanyie. Kila mtu anakataa kufanyiwa na huyo mwingine anataka wewe. Juu uliomba attraction. Kwa Waiguru usiombe attraction, Waiguru akupende. Omba Mungu pesa. Mungu aingie ndani ya Waiguru, akuongeze pesa, upate ka kitu kako, uende nyumbani. Mimi ndio naweza kuwa advice. Attraction bila pesa, mimi wacha ikae. Mbarikiwe sana, msisahau ku like video na kuhit notification kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe na kuhit notification. Tuendelee kuwa pamoja na ubarikiwe na ukumbuke kila kitu tunaweka Mungu mbele. Maombi ni muhimu. Na tena watoto maombi twa usiku pale usiku wa manane inakuanga muhimu sana. Bye.